Nataka nizungumze nawe jinsi ya kupata utajiri. Watu wengi wanalalamikia hali ngumu ya maisha na wengine wanabaki wakitukana wengine kwamba huyo amekuwa frima, mwingine anatukana wengine, anasema huyu kaenda kuzimu kwa sababu labda amemwona anaendesha gari au amejenga nyumba ya ghorofa au ana maisha mazuri, watoto wake wanasoma shule nzuri. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali za Mungu, mpaji ni Mungu, na Mungu hana upendeleo. Mungu anampa kila mtu bila upendeleo. Tatizo lipo kwenye matumizi. Watu wengi wanasumbuka na umaskini kwa sababu ya matumizi mabaya ya kile kidogo ambacho Mungu amewapatia. Tatizo la pili linalosababisha umaskini lipo katika kukosa mipango. Unakuta mtu hana mpango au hana mipango ya matumizi ya fedha zake. Kila anachokipata anakula kwa anasa, anavaa kwa anasa, anaishi kwa anasa. Sasa umri haurudi nyuma, umri unazidi kuenda mbele. Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya matajiri nikiwauliza wamefikaje katika kiwango kile cha kuwa tajiri. Baadhi ya wengi wanasema walianza na maisha ya chini sana. Wengi wao walikuwa wanauza karanga, wengine miwa, wengine maji ya baridi, wengine soda, wengine pipi. Lakini walikuwa wanatunza, walikuwa wanaweka akiba. Fedha ina kanuni nne. Kanuni ya kwanza ya fedha ni kujua kuweka akiba. Kanuni ya pili ya fedha ni kujua kuiendeleza hiyo fedha izalishe. Kanuni ya tatu ya fedha ipo kwenye kumanage matumizi. Kanuni ya nne ya fedha ipo kwenye kuwekeza. Kuwekeza katika biashara fulani au kuwekeza katika jambo fulani ambalo linakupa faida baadaye. Sasa watu wengi akiwa na pesa anazifanyia matumizi zote zinaisha, huku akiamini kwamba kesho atapata tena. Kuna mtu akishika sasa hivi dola 100 au shilingi 200,000 anamaliza yote leo leo akiamini kesho anapata nyingine. Sasa hii inaweza kuwa mojawapo ya sababu zinazosababisha umaskini katika maisha ya watu. Niende kidogo katika maisha ya sisi watumishi wa Mungu. Watumishi wengi wa Mungu wanapitia maisha magumu ya umaskini. Na wengi wanaamini ndio mpango wa Mungu, na wengi wanatangaza ndio mpango wa Mungu, wanahubiri kwamba ndio mpango wa Mungu kuwa maskini. Hata wengine wametengeneza hadi nyimbo za kuonyesha kwamba watumishi wa Mungu lazima wawe maskini kuliko watu wote. Sawa, mimi sina ugomvi na matajiri wala sina ugomvi na maskini. Lakini nataka kuzungumza sababu ya kutengeneza umaskini katika jamii yetu sisi wa Kristo. Sababu ya kwanza ni kutokufanya kazi. Huwezi ishi kwa kutegemea kipato kimoja, kwamba wewe maisha yako yote unategemea upewe sadaka ndio uishi. Utakuwa maskini, na umaskini wako utakuathiri mwenyewe, utaathiri watoto uliowazaa, utaathiri na mke wako. Kwa hiyo wito wangu kwa watumishi wa Mungu, wafanye kazi. Sio lazima iwe kazi kubwa. Inaweza kuwa kazi ndogo, inaweza kuwa kazi rahisi, inaweza kuwa kazi nyepesi, lakini ikuletee kipato kitakachokuwezesha kuendesha maisha yako bila kunungunika na bila kulaumu. Jambo la pili, tufanye uwekezaji, watumishi wa Mungu. Uwekezaji upo wa aina nyingi. Kuna kuwekeza katika biashara, kuna kuwekeza katika kuwapeleka watoto shule ili wakusaidie kesho, kuna kuwekeza katika kujielimisha. Huwezi baki na mahubiri yale yale ya Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hamna kitu chochote kingine kile ambacho umejiendeleza kuongeza ujuzi wa utumishi wako. Sasa unapokuwa mtumishi ambaye huna uwezo wa kujiendeleza au hutaki kujiendeleza, matokeo yake unatengeneza mwanya mkubwa sana huko mbele katika safari ya utumishi wako. Wito wangu watumishi wafanye kazi. Wito wangu watumishi wapambane na umaskini. Sio kabisa mpango wa Mungu tuwe maskini. Hatuwezi kuwa matajiri wote na hatuwezi kuwa maskini wote. Lakini Mungu amekupa macho mawili. Mungu amekupa masikio mawili, amekupa mikono miwili, miguu miwili. Wewe sio mlemavu. Fanya kazi itakayo kuingizia kipato kitakachokuwezesha kumudu mahitaji yako ya kawaida. Watumishi wengi wamekuwa na tatizo kubwa ya kukataa kazi. Wapo ambao wameacha makampuni, wanasema Mungu amewakataza wasifanye kazi kwenye makampuni. Wapo ambao walikuwa wafanyabiashara wakubwa wameacha biashara, wanasema Mungu amewakataza kufanya biashara. Wapo watumishi ambao walikuwa wafanyakazi wa umma wa serikali wameacha shughuli hizo za serikali wakisema kwamba Mungu amewakataza wasifanye kazi. Mungu sawa ni multi-system, anaweza mkataza mmoja asifanye kazi kwa ajili ya shughuli fulani, lakini sio wote kwamba Mungu amewakataza wasifanye kazi. Hata katika Biblia wapo watumishi wa Mungu waliokuwa wafanya kazi. Paulo alikuwa akisuka hema, wakina Shadraki, Meshaki na Abednego, wakina Daniel na Yusufu walikuwa kwenye siasa, wakina Petro walikuwa wavuvi wa samaki. Mungu hamkatazi mtumishi wake kufanya kazi, kwa sababu neno la Mungu linasema pesa ni jawabu ya mambo yote. Unapokataa kufanya kazi, kuna mambo matatu ambayo yatakupata. Jambo la kwanza, utageuka muongo. Ili upate hela itabidi udanganye watu, kwa sababu mahitaji yapo pale pale kila siku. Jambo la pili, utakuwa mtu wa manunguniko. Unahitaji kupata nauli ya kwenda kanisani, huna, utaanza nungunika. Na unapofikia stage ya kunungunika, hata maombi unayoyaomba unayaomba kimakosa. Ndio wale unakuta iko naomba anakuambia, Mungu Baba, wapagani wanakula nyama, sisi watumishi wako tunakula mboga za majani. Hayo ni maombi ya mtu aliyekata tamaa. Hayo ni maombi ya mtu ambaye ana manunguniko moyoni mwake. Mungu Baba, wapagani wanaendesha magari, sisi watumishi wako tunatembea kwa miguu. Hayo ni maombi ya mtu mwenye manunguniko. Mungu Baba, wapagani wanaishi kwenye nyumba zao, sisi watumishi wako tunakaa kwenye nyumba za kupanga. Hayo ni maombi ya mtu mwenye manunguniko. Mtu asiye na manunguniko hawezi omba maombi ya namna hiyo. Mungu ni wa upendo kwa watu wote. Biblia inasema ananyesha mvua kwa wazuri na kwa wabaya. Kwa hiyo mpendwa mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, mchungaji, mtume, nabii, mwimbaji, mwanamuziki kanisani, shemasi kanisani, kumtumikia Mungu hakukuzuii kufanya pia kazi itakayokupatia kipato cha kupeleka watoto shule, kipato cha kulipa kodi ya nyumba unakoishi, kipato cha kununua Biblia, kununua tenzi na kutolea Mungu sadaka. Utatoa sadaka gani wakati huna kipato? Mungu akusaidie sana. Jambo la Mungu anataka pesa. Soma Biblia tokea Mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu aliomba wana wa Israeli wamtolee sadaka. Sadaka ni vitu, vitu haviogotwi, vitu vinanunuliwa, vitu vinatengenezwa, vitu vinapatikana kwa kutumia nguvu. Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema kwamba Mungu akaumba Adamu na Eva, wakazaa Kaini na Abeli. Wote wawili walikuwa na majukumu. Kaini alikuwa na jukumu lake la kulima na Habili alikuwa na jukumu lake la kuchunga kondoo. Na kila mtu alileta sadaka kutokana na kazi anayoifanya. Wewe wa leo unakaa nyumbani, hutaki kufanya kazi, unasema Mungu amekukataza. Hutaki kuwajibika kwa jambo lolote vile, unasema Mungu amekukataza. Unashinda, unalala chumbani, unatesa watoto, unatesa familia. Wito wangu kwako unanifuata, fanya kazi, tengeneza kipato, Mungu akupe hela. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Biblia inasema kwamba Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Fanya kazi, Mungu akubariki. Sikiliza neno la mwisho. Unajua mtu maskini hawezi tenda mema kwa watu, kwa sababu ili utende mema inabidi gharama itumike.
Ili umtendee mtu mema, inabidi gharama itumike, gharama ya nguvu zako na gharama ya kipato. Ili utendee mtu mema, inabidi utumie gharama. Sasa wewe ukiwa huna chochote cha kumpa mtu, ina maana kutenda mema kwako kunakuwa kwa mipaka. Ndio maana Biblia inasema katika Methali kwamba maskini huchukiwa hata na ndugu zake wa karibu. Ondoa uvivu, ondoa masababu sababu, fanya kazi na Mungu atakubariki. Mimi ni Bishop Dr. Ezra Assumani. Najua unanifahamu kama mhubiri wa habari njema, lakini pia nina kipindi changu kizuri sana kiitwacho Hekima za Babu. Katika kipindi hiki naleta falsafa ya maisha ya kawaida katika jamii. Ni kipindi cha mashauri mbalimbali ya kijamii, ni kipindi cha mashauri yanayohusiana na mambo ya ndoa, kipindi cha mashauri yanayohusiana na mambo ya nyumba, mambo ya familia na jamii kwa ujumla. Na ukaribisha katika kipindi hiki, uwe nami kila siku ya Jumanne asubuhi saa 2 kamili. Kuwa nami katika kipindi hiki na Mungu atakubariki sana. Pia unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya alama ya kujumlisha 255 763 45 36 76. Unaweza pia uka subscribe kwenye channel yangu itwayo Bishop Ezra Assumani. Unaweza pia kukutana nami uso kwa uso. Kwa wale ambao wanatamani kuonana mimi uso kwa uso, unaweza piga namba yangu ya simu inayojiandika kwenye screen yako ili kuweza kukutana nami uso kwa uso. Niko tayari kukushauri, kukuelekeza na kupa maadili mbalimbali. Tuma pia maoni yako kwa njia ya WhatsApp kwa namba hii iliyopo hapa. Mungu akubariki sana.
Leo nimekutana na muujiza, nimekutana na baraka, nimefutwa machozi yangu.
Siku ya furaha ni leo na nashangilia, maana Bwana amefanya na nafurahia utukufu wake nami na
Shangilia,